Ya tamasha yamekamilika. Maandalizi ya tamasha la Krismasi yanakwenda vizuri sana. Ni kwamba tamasha la Krismasi tutalifanya tarehe 25 hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa, na tutaelekea mkoa wa Morogoro katika ule uwanja wa Jamhuri, pamoja na kuelekea kule mkoa wa Tanga uwanja wa Mkwakwani. Na huo mkoa wa Tanga ni mara ya kwanza tunalipeleka tamasha la Krismasi, kwa sababu ule mkoa hatujawahi kufanya tamasha hata mara moja. Kwa hiyo ni kwamba na mapato yatakayopatikana tutahakikisha kwamba watoto yatima ambao wamekosa mapato ya kulipa ada watarudishwa shuleni, na watoto watakaofaidika na pesa hizo za tamasha la Krismasi ni katika maeneo mbalimbali kama vile mkoa wa Mbeya, Singida, kule Songea, Dodoma, Dar es Salaam na Mtwara, pamoja ni mikoa mingine ambayo tutahitaja baadaye. Kwa hiyo kuna mikoa takriban 10 ambayo itafaidika na tamasha la Krismasi. Na ni kwamba kuna waimbaji mbalimbali ambao tayari wameshathibitisha kushiriki tamasha hilo, ni kama vile Ephraim Secret kutoka kule nchini Zambia ambapo atazindua albamu yake hapa Tanzania, pamoja na Rose Muhando hapa Tanzania, John Lisu wa hapa kwetu Tanzania, Upendo Nkone, Upendo Kileilo na waimbaji wengi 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 ambao watapiga. Na kwamba tamasha hili hatutaimbia CD. Tamasha hili litakuwa ni live, na kuna waimbaji wengine ambao watatoka Afrika Kusini, tuko kwenye mazungumzo nao, na pamoja waimbaji wengine kutoka Rwanda tuko kwenye mazungumzo nao, na pindi tutapomaliza mazungumzo tutawataja waimbaji wote. Lengo kubwa tamasha hili ni kuhakikisha kwamba tunapata pesa hizo zinalipia ada za watoto hao, na pia tunajenga kile kituo kinachoitwa Jakaya Mrisho Kikwete Rafiki Wasiojiweza. Ni kituo kizuri, kituo cha kimataifa ambacho katika nchi hizi za Afrika Mashariki hakuna kituo kama hicho.